Anaitwa Karandi. Nilikuwa nataka kumuuliza about hiyo barabara juu allegedly nilikuwa nasikiza, so unajua hii huyu Morara hizi kazi amekuwa akifanya za Vampire Diaries. So kuna kitu alisemanga kitambo about company correlated na yeye ku pocket hiyo do. So mi hiyo ndio nilikuwa nataka hata kuuliza. Lakini nikakatika venye nilifika huko nasikia tu anaimba Kikuyu, MC anaongea Kikuyu. I think hiyo kitu tu, alafu naangalia hivi naona some of my people I know, si kila mtu, wengine hata sijui kama ni wa Kikuyu or not, but kuna wenye najua they are not Kikuyus. So in my mind I'm like, I was confused actually. I was like, kwani ilikuwa event ya Wakikuyu ama hii ni public event and everyone's event? So venye niliitwa hapo juu najua sahii hii political class wanabambika sana wakiona maGen Zs, so ama young people, so wakaniita hapo, nikasema acha tu niwaambie from the beginning tu saa hii mistake wanafanya ni kuongea Kikuyu, kwa sababu first of all hata tuko diaspora, na kama it was a Kikuyu event wangetuambia, some of us tunge mind our own business tukae home, ama wenye wanaenda wangeenda at that different capacity yenye wanataka, si you know.
Okay, kwani huko umefuatilia the Boston event? Because the Boston event I'd analyzed it, eh? Because I always react to videos, and when I reacted to it I was talking about the fact that I felt, that's why unachikia hata kwa ile clip ingine nikicheza clip yako nasema like, hey, kwani udem alikuwa ananisikiza? Because nilisema the exact same thing ulisema, but in different words. I was saying that there's no way unaweza toka Kenya and then you go to the another country, especially as a former deputy president, and the only thing you can talk about is your tribe and your people. As a deputy president, every Kenyan is your people. Unacheki? So haukuwa na the Boston event? Because kwa the Boston event hata walikuwa na